And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Show your love for my brother, the one and only Mr. Romantic, alongside Mr. Fact. Come on, bro. Come on, bro. Yeah. Hey. Hey. Yeah. Asanteni. Ah. Asante sana, asante sana. Asante sana Bandit. Tukiwa tunaendelea kwenye muziki wa background, unasikiliza mambo mazuri kabisa kutoka Radio Cheka Tu, na sasa ni wakati wa kusikiliza Mr. Romantic kwenye mic. Ladies and gentlemen, listen to Mr. Romantic.
So guys, leo nimekuja na huyu jamaa. Huyu jamaa anaitwa Mr. Fact. Kwa kabla ya kuzungumza atawapa fact. Fact zake mimi sijui. Alafu tutaanza. Wasalimie watu.
So nikisema fact 1 nasema fact, okay? Fact number 1. Fact number 1. Ukitaka kujua kwamba mpenzi wako ana mchepuko ndani ni kitu kimoja kirahisi sana, unajua eh? Upo ndani na mpenzi wako unapiga mhayo. Alafu yeye naye akawaja kupokea kupiga mhayo. Ujue ndani kuna mchepuko.
So naomba nisikie hula la. Naomba nisikie hula la. So hivi ushawahi kuwa umempenda msichana alafu unashindwa kumwambia? Inakuwa yani ile siku ya kwanza ulipomuona inakuwaje? Unakumbuka? So ile shairi specifically tutawakumbusha ile siku ya kwanza ulipomuona msichana kwa mara ya kwanza. Okay.
Wajua siku nilipomuona moyo ulipaparika, akili zilipishana nikashindwa kutamka, ubongo kanong'ona, hisia zashindwa toka. Wajua nilivyokuona kweli nilibabaika. Nilivyokuona ndo nilihisi kutetemeka, ugonjwa kunisonona, huba lake kuniteka, maradhi haya kupona, yeye ndo mwafaka, ila vipi nitanena, uoga umenishika.
So wajua siku nilipomuona ndo nilihisi kutetemeka. So tunasema siku nilipomuona tabasamu lake sawijika, moyo nao kanena yeye ni wangu hakika. Nilishindwa naye kutazamana, haya ilinikamata, hata kusalimiana nilikuwa naogopa. Siku nilipomuona
nilipatwa na butwaa, mrembo vile ameshona hizi lawama za nifaa, mwendo wa twiga, mwendo wa twiga maringo sana, ila swaga za nikataa, domo la funga labaki kuguna, najiona zoba nimezubaa.
Wajua siku nilipomuona na kusikia yake sauti, hakika ni nyororo sana ya kumfanya askari apige saluti. Mdomo wenye lipsi mwanana, naye ni mrefu mithili ya ngongoti, mtima wangu ameubana, kwake nimekuwa kuruti. Wajua siku nilipomuona ndipo ilikuwa kosa, maana vile tulivyotazamana mimacho sikupepesa, nikampenda kimwana na kwake nikapeleka posa, akasema njoo niponye bwana, hizi kumbukumbu zanitesa. Wajua nami nikaenda na sikufanya ajizi, akasema Lazizi,
mpenzi, uwepo wako ni faraja maishani, ni wewe tu, hakuna mwingine duniani. Nibembeleze, unyenyekee kama mtoto kifuani, unipulize, unipepee, nijihisi burudani.
Akanambia Lazizi, natamani utambue vile ninavyokufikiria, ya laiti ung'amue ninavyokupenda dia, vile ulivyo ni kama tia, vile ulivyo nishikilia, yaani mpaka chini unanishughulikia, jua mi sitaki kulia.
Na iwapo chozi litanitoka basi lio la raha na si la kujutia. Akasema, Mahabuba, unajua sauti yako nzito huashiria kidume rijali, so nami nataka halali, njoo uniponye nami nipate afadhali, iwe kwenye shida, raha, madhila na muhali. Wajua wasiojua mapenzi ndio wanasifia halua na asali. Akasema, akanambia kuwa Mahabuba, unajua, nikamwambia wewe ni mwanamke bora, maana wewe sio kama wale ambao wanavaa kanga na kujipitisha barabarani, na wewe ndio unatambua kwamba tukiwa sote faragha chumbani hautakiwi kuwa na nguo yoyote, kwa hiyo tukiwa sote kitandani. Unajua tangu niwe naye ndo nimeamini kuwa hakuna haja ya michepuko wala mahawara, na yeye anajua kwamba hakuna haja ya vibenteni kwa sababu hawara
hana shukrani kama yule ulomweka ndani.
Umesema?
Hana shukrani kama yule ulomweka ndani.
Ah, sawa.
Unajua hawara utampenda kwa mahaba mpaka shetani atayaogopa. Pete na chanda si haba, kwa madeni yani utakopa.
Unajua hawara hana nasaba, ni fisi kwenye mifupa, na mchepuko ni kama maktaba, so siri zako sije ukampa.
Utamficha ficha kufiche kwa lake joto, utamsifu licha una wako mama watoto.
Atakupa cha ukucha uweteja penzi la mpito, na kianza mapicha picha utabaki na tumbo joto.
Atakusahaulisha mkeo na familia, utamdhalilisha mmeo kwa ofa za bia.
Wajua hawara atawafitinisha marafiki na ndugu pia, ila mwisho jua ye ni mwizi anacheza na hisia.
Atakuonyesha dunia utatembea unapotaka.
Atakugharamikia kwa fedha isiyo na mipaka.
Atakuita la azizi, mahbuba, my love, wangu malaika.
Ila shamba utajielimia, utachovuna ni talaka. Hawara usimweke bondi, hafai kwenye madeni.
Atakufaa kwa kipindi tu, usithubutu kumwamini.
Na awe hodari na fundi haimaanishi atakuthamini, maana hawara
ndo chanzo cha ndondi na fedheha uswahilini.
Wajua kibenteni hata umlee,
umpe pesa mamilioni,
chakula, nguo mgee, atambe jeuri mjini, jumba kasiri umjengee, hata ridhika moyoni.
Atakuona cha nini? Unajua,
Wajua mchepuko ni kama maji ya bahari, hayawezi kukata kiu.
So usione fahari kisa ngono kauli mbiu.
Mchepuko ukiuajiri ndoa yako hatoki tasa, kwa sababu mchepuko hatunzi siri, ukionja tu umenasa. Mahawara ni wasikivu na wanawinda vya kudaka,
wale vyao kavukavu kisha wakuone takataka.
Na mchepuko ni watulivu, mama ndoani utatoka, maana mchepuko hana mabavu
lakini ana madaraka.
Asante.